Nashukuru kwa kunileta hapa.
Samahani. Kwani una shida gani naye Loni?
Loni, usikasirike mimi kupajua hapa. Nimefurahi sana kupajua unapoishi. Sasa hivi tutakuwa tukutani tena mapolini.
Silongo, unanitafuta nini mimi? Sio unajichekesha. Unanitafuta nini mimi wewe? Aliyekupa mamlaka ya kumleta hapa Zulea ni nani?
Sasa mimi kosa langu lipi? Nimekutana naye njiani kaniomba kwamba nataka nipajue kwa kina Loni. Nikasema twende. Nimemkatalia sana sana. Ile kangania nifanyeje?
Acha shobo. Hizo shobo zako hizo zitanisababishia mimi matatizo. Umenielewa? Siku nyingine rudia sasa. Rudia tena siku nyingine uone.
Baba. Polini.
Pumbavu wewe.
Niambie mke wangu. Mbona huku?
Mume wangu, unajua kwamba wadogo zako siku hizi wamebadilika sana. Sana sana huyu Zureia huyu ndo kabadilika kupita kiasi, kwa sababu hata nikimpa kazi yoyote ile hataki kuifanya na ananijibu chochote kile anachojisikia.
Zuu huyu huyu.
Ndiyo mume wangu.
Naomba nitie.
Zureia. Abe.
Simama hapo. Haya maneno ninaelezwa na wifi yako ni ya kweli?
Kaka, hayana ukweli na wala siyafahamu.
Sasa sio ya kweli na uyafahamu. Una maana gani? Nikuelewe nini hapo? Ina maana unaelewa dhahiri unachokifanya. Hivi Zuu, unataka nikufanyie nini? Yaani unashindwa kumheshimu wifi yako. Kwa nini?
Kaka, usipende sana kumsikiliza huyu mke wako, ana tabia za kiumbea umbea sana.
Shazi, naweza kusema ni bahati upande wangu kwa sababu haikuwa rahisi pia. Naomba kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako. Nashukuru sana kwa kunikabidhi nafasi hii. Asante sana.
Ni sawa. Chris, ujue tu kwanza sasa mimi nimeshakukabidhi moyo wangu. Upo ndani ya moyo wangu kutoka sasa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwako, uitimize tu ahadi yako uliniahidi.
Kuhusiana na masuala ya ahadi yapo pale pale, na ndilo jambo la kwanza ambalo nitaanza nalo. Hata hivyo, nipo na mpango wa kwenda kutoa barua ya posa kwenu.
Sawa? Maana hata ndugu zangu pia niliwaambia kuwa utakuja nyumbani. Kwa hiyo wanakusubiri.
Okay, fine. Bila kupoteza muda, ngoja kuna kiasi kidogo nilikiandaa hapa kwa ajili ya matumizi ya siku mbili tatu hivi.
Hizo umenipa mimi?
Chukua kiasi hicho cha pesa. Na
Asante.
usijali.
Kuna zaidi ya hizo ambazo utazipata kutoka kwangu. Hiyo yote kutokana na thamani ambayo umejipa. Hivyo kuwa huru. Sawa.
Asante.
Vipi George?
Sana mwanetu.
Kama kaa?
Kama kawa mwanangu.
Mambo yanasemaje?
Elekezi.
Bwana, afadhali nimekutana na wewe. Maana kuna kazi tulipata mimi na Loni. Alishindwa kufanya kabisa.
Kazi gani hiyo mwanangu?
Kuna kazi tulipata mimi na Loni. Nikamwomba tushirikiane akakataa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri nimekutana na wewe tukashirikiane kwenye hiyo kazi.
Mchongo gani mwanangu?
Kuna mzee anataka kulimiwa. Kwa hiyo ni kazi tu ndogo ya kulimalima tu, si unajua tena. Lazima vijana tufanye kazi ili tuwe na chochote kitu.
Kazi gani mwanangu ya kishamba hiyo ya kwenda kufukia fukia miguu mwanangu? Izani mwanangu unaniletea michongo hata ya kwenda kukaba mtu mwanangu tupate chochote kitu mwanangu ili kusudi maisha yaende tuishi. Alafu unaniletea habari ya kishamba kwenda kufikia miguu. Umeona mwanangu sura hii ya kwenda kulimia kibarua mwanangu? Alafu unaniletea habari za kwenda kuzika miguu vipi mwanangu?
Kazi ya kuzika miguu. Kweli vijana wanapenda shortcut. Yaani mimi nampa mchongo mzuri wa kutafuta hela, yeye anataka tukakabe kweli? Ni yale ya Loni.
Sio mdogo wangu. Na hiyo kwa wapi mwenzangu?
Sijajua naye itakuwa kaenda wapi.
Okay, sawa. Nimekuita hapa mdogo wangu. Kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati ya nyinyi na wifi yenu. Nahitaji kujua hiyo sintofahamu inasababishwa na nini. Hiyo ndio sababu ya mimi kukuita hapa.
Kaka, tangu umeanza kuishi na wifi umebadilika sana. Hautusikilizi wadogo zako, na usipokuwa makini wifi atatugombanisha sisi na wewe.
Sitegemei ifikie huko, na ndio maana nimekuita hapa. Nimekuita hapa, wifi yako hayupo, ili mradi nijue nini kinaendelea. Napenda amani kuliko kitu chochote. Yeah. Kwani mimi nikiondokaga hapa, wifi yenu huwa anawafanyia nini?
Kaka, wifi anapenda kutusema pasipo na sababu. Labda ukae naye chini ili akueleze kuna shida gani. Kwa upande wetu hamna tatizo wala shida yoyote.
Sawa, nitakaa na wifi yenu niongee naye. Na vipi kuhusu masomo?
Masomo ni magumu, tunapambana nayo hivyo hivyo.
Napoteza pesa nyingi sana. Naombeni kazeni sana. Sawa,
Sawa.
unaweza kuendelea na shughuli zako.
Kumbe mpo huku.
Ndio.
Mimi nimekuja tu sikujua kama nitawakuta huko hivi. Nilijua mpo kwenye nyumba ya kule.
Kule tumekuachia wewe na shemeji.
Sasa yupo shemeji, si bado hajaja.
Ambie.
Poa kaka zangu, hapa mimi nina zawadi.
Mwekundu tena. Namuona Nyerere kwa mbali.
Sasa mbona upokee? Nachukua huko.
Hivi vitu ni adimu kiukweli. Na maisha yalivyokuwa magumu haya. Lakini dada, mimi naona tangu umempata shemeji ameonekana kukujali sana.
Na kama utamshika vizuri, anaweza kubadilisha maisha yako.
Ni kweli.
Lakini dada, kwa nini usimshawishi shemeji akatujengea nyumba za tofali? Kwa sababu nyumba zetu zote mbili ni za udongo, na sisi tukipata hata kinyumba kimoja cha bati cha tofali inakuwa ni vizuri sana. Hata na mimi napokuja na mchuchu.
Ni kweli. Lakini mimi nafikiri jambo zuri alitaki haraka. Kama ameanza na hichi, vingine taratibu.
Shemeji anaonekana hana njaa. Ni wewe tu unajichelewesha. Ukimwambia bana shemeji, ukimwambia bana mimi nyumba zetu zote ni za udongo, ni haraka sana atujengea nyumba za tofali. Tunaelewa?
Sawa, ila hiyo hela nimekupa ufanyie matumizi. Sijakupa ukampe yule mwanafunzi wako.
Umeanza. Halafu nimeshakukanya kuhusu hilo neno mwanafunzi. Tutakosana sasa hivi. Au ni isuse hela yako. Nakurudishia hela yako mimi.
Wewe ususe hela. Wewe ususe hela. Nipe kama nataka kususa. Ulivyokuwa mvivu na hela ususe.
Kwa mna niona na njaa. Ngoja niondoke mimi nikasusa hii leo.
Yaani wewe kususa hela. Wewe ususe hela. Na uvivu uliokuwa nao.
Ndio hivyo.
Yaani
Kazi yako kupewa hela na wanafunzi.
dada, kumbe naona ulijua hili.
Kwa hiyo ulinificha wewe, ulifikiri mimi sitajua? Mimi nishamkanya ndugu yako kwamba asichukue hela za mwanafunzi wala asiwe karibu nao. Lakini wao hataki kunielewa. Itakapomkuta jambo mimi sitaki mazoea.
Sawa. Mimi nitaongea naye. Maana yule ni ndugu yetu. Jambo la kwake ni la kwetu. Nitaongea naye.
Haya, mimi ngoja niondoke zangu.
Si tupo dada.
Maana naona mwenzio kakimbia.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Marahaba.
Samahani dada, naomba kukuuliza.
Uliza.
Jana nilimpatia Naiya ujumbe aufikishe nyumbani. Aliufikisha?
Ujumbe?
Ndiyo, mwalimu alinipatia ujumbe niufikishe hapa nyumbani, lakini nilikutana naye njiani nikamuomba ufikishe nyumbani.
Hapana, hakunifikishia huo ujumbe. Ulikuwa unahusu nini?
Ulikuwa unahusu wito wa wazazi wa Zuleia na Naiya kwa kosa la kutohudhuria darasani.
Lakini Naiya na Zuleia, mbona kila siku wanaondoka hapa wanaenda shule?
Dada, Zuleia na Naiya wamekuwa watukutu sana. Wewe unajua ni kipi kinachowafanya wawe watukutu?
Hapana, mimi sijui chochote. Lakini naomba niwaombe kitu kimoja. Naomba mwafuatilie Zuleia na Naiya na mjue wanaenda wapi. Sawa?
Dada, hiyo kazi ya kuwachunguza Naiya na Zuleia naomba nipatie mimi.
Basi sawa. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Sawa. Haya, sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Haya.
Zuleia, unajua mimi sikuelewi. Kila siku umekuwa ukinifuatilia. Halafu sielewi una shida gani na mimi. Leo naomba uniambie, unahitaji nini kwangu?
Loni, leo ni siku yako ya mwisho kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Maana nataka niseme si iliyokuwepo kwenye moyo wangu.
Siri. Ni siri gani hiyo ambayo imejificha ndani ya moyo wako?
Loni, nakupenda.
Umesemaje?
Nakupenda.
Zuleia, hivi kwa umri uliokuwa nao, unapata wapi ujasiri wa kumwambia mwanaume kuwa unampenda? Na ikiwa wewe bado ni mwanafunzi tena mtoto mdogo.
Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii sihitaji unifuatilie. Maana ninachokiona kwako unanitafutia mimi kwenda jela. Sijui umenielewa?
Loni, na zawadi yako. Ila usisahau kama nakupenda.
Wewe nilikwambiaje habari ya kuja hapa nyumbani? Nilikwambiaje kuhusu kunifatafata wewe mtoto wewe? Tena unanifuata na nguo zako za shule. Unanitafutia nini wewe? Ah, nikifumba na kufumbua, ondoka nyumbani kwetu.
Loni, leo nimekuja na maamuzi. Endapo hutonikubalia, nitachukua maamuzi magumu.
Maamuzi gani wewe? Usinitishe. Unanitisha maamuzi magumu? Hebu ondoka nyumbani hapa. Nenda kwenu.
Ili ujue nimezamiria, ngoja nikuonyeshe. Najiua.
Zuleia, usifanye hivyo, sawa?
Najiua.
Usifanye hivyo. Shusha basi kisu chini tuongee.
Najiua.
Basi nimekubali, shusha basi kisu chini.